Ati anaweza shindana na Ruto. Na Ruto kwanza kuja umwage pesa ground. Mwaga pesa ground. Sasa MP pia yeye yake kwanza imeiva. Huyo kwanza 2027. Unanichekesha. Jufala. Raila alitusaliti bana. Siasa yako kwa serikali.
Ya yuko kwa serikali.
Nani sasa anatutetea?
Hatuna,
Na kama Gachagua amejitokeza ndiye anaweza kaa man man na Ruto, si tunamkaribisha?
na tumuunge mkono.
Akuje ground. Watu walipigia Gachagua ni Meja Donk na Theuri. Mi hata kwanza naweza request Ruto akimalizana hivi na Gachagua, hata asipumzike, akuje Embakasi Central atusaidie tena kusukuma huu mwandani wa
So that the deputy president takes the seat.
like niko unanichanganya. Hata Omeja ukimuuliza vizuri, hata kama alifinance hii ingine ya kusema ati Ruto must go, sasa ilikuwa ni personal interest za watu wengi.
This is Embakasi TV.
Welcome to Embakasi TV Banja Show. Mambo kama kawaida, mambo ni vulai, mambo ni smart, mambo suafe. Leo tuko na mgeni wetu, sio mara ya kwanza. This is the second time due to public demand, watu kupiga simu, turudishie Pati, turudishie Pati. Alisema Gen Z wataenda hivi, wataenda, amerudi sasa due to public demand. Karibu Pati. Kwa wale hawakuona episode ya kwanza,
Shukran, shukran, nashukuru. Aha.
subscribe pale Embakasi TV, subscribe, view, utaona episode ya Pati, ndio kuja sasa ujue ni kwa nini watu wametaka arudi.
Kweli.
Karibu Pati, kwa wale hawajakujua, tuelezee Pati ni nani?
Aha. Kwa majina ni Patrick Wafula Shakaba. Mpenda siasa 24/7. 369.
Eh?
Ni 364.
Bora ni 360 something.
Tunaongeaga, tunakula, tunafikiria siasa. Yeah.
Huyo ndio Pati.
Huo ndio Wafula.
Pati pia najua ni unapenda sana mambo ya nature.
Yeah.
Unaona hiyo area tuko, unaona tuko kwa nature, kuconserve nature, kupanda miti, it's one of your hobby apart from politics.
Kweli. Kweli. Yeah. Yeah. Kazi poa sana. Hapa kwanza mali tuko ni hii kanali ya Komarock.
Komarock Canal.
Na hewa hapa ni safi bro, naona stream hapo maji safi kabisa, hata inafaa ka video shot.
Tuchukue kadogo.
Na market hii park, hata kama mtatuita tufyeke fyeke hii nyasi, tengeneze ka walking path, ka cycling hapo.
Tutengeneze vizuri.
Ni kupoa sana, ni kupoa, hakuna ka yeah.
Kwa hivyo kuwekwe ka path ka cycling tu, watu na bike wanapita, wanakuja kupumzika.
Yeah. Ni view ingine jo imeweza.
Wacha turudi sasa. Tukiachana na wewe, mara ya mwisho ilikuwa ni maandamano ya Gen Z.
Aha.
Na wewe mwenyewe ukasema demand za Gen Z zimekuwa ni mingi sana, haziwezi timizwa zote.
Yeah. Mara moja ya step by step.
Inafaa serikali ichukue hatua ya kusimamisha hii maandamano. Na saa hizi maandamano yamesimama baada ya kutengenezwa broad based government.
Ndio hiyo. Yeah.
What's your take?
So mi kenye naweza sema Gen Z ilikuwa tu ni ndasema ilikuwa kwanza maandamano ya Gen Z ilikuwa ni wase wote publicly, yani all citizens tulikuwa unified na kitu moja ambao ni finance bill.
Finance bill leo.
So after Gen Z walifanya maandamano yao na the president akakubali kunini kutupilia mbali hiyo finance bill, hakuna kitu ingine ilikuwa inatu unite. Hii ingine ya kusema ati Ruto must go, sasa ilikuwa ni personal interest za watu wengi.
Walikuwa na serve interest za watu wengine.
Juu sisi hatuyuko unified na hiyo story ati Ruto must go. Lakini kama Wakenya finance bill ilikuwa imetu unite juu ilikuwa inakuja kutufinya sisi wo.
Sisi wote.
Unaona?
Na kuna parts za finance bill bado zinarudishwa polepole kwa sababu serikali lazima ipate ushuru ndio irun hizi program zake, recurring expenses, kulipa madeni.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo kuna parts za finance bill zinakuja polepole, maybe in another way, na anayezileta ni yule tu alikuwa anapinga finance bill ambaye amepewa Ministry of Finance.
Yeah. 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 Yeah.
Don't you see hapo bado we did not win?
Yeah, hapo tukubali tulichezwa. Unaona?
Tukubali.
Tukubali, unaona? Juu sisi tulienda tukaandamana, si ndio? Huyu jamaa akajua kwanza acha azime hii sawa.
Moto, firefighting.
Ndiye akasema kwanza hiyo finance bill ameitupilia huko kando, sisi wote tukafurahi.
Tukafurahi.
Unaona?
Juu angeileta yote mara moja ndio ilikuwa inatu affect. Lakini sasa unaona akileta step by step, tuseme hii miezi 3 ameingiza ka clause kamoja.
Hatuoni.
Sawa. Si tukipiga mdomo huku tunateta juu ya hiyo, unaona? Anakuja sasa hivi anaingiza hiyo kitu, anakuja na kuna mswada ingine huku inaifuniki. Unaona? Ile kitu before tujue, ashapiga signature huko. Unaona?
Kuna ripoti ya kwamba this Gen Z maandamano, they were not organic. Some people financed them na tunatarajia wapelekwe kotini hivi karibuni. Inasemekana walifinance. DCI wamechukua masimu zao, wanasema wako na record, tunataka tuone ushahidi watatoa kotini. Do you think they were organic kama pia una support ni kama ilikuwa financed?
No. Gen Z, maandamano ya kwanza ya anti-finance bill, hiyo ilikuwa organic.
Ilikuja yenyewe
Hiyo ilikuja yenyewe. Unaona? Juu unaweza kama unakumbuka poa, after finance bill demonstrations kuna zingine zilikuja.
baadaye.
Unaona? Na hizo sasa zilikuwa ni Ruto must go.
Ruto must go.
Alafu for your information, hata hiyo yenye wanasema ati MP walifinance, hata Omeja ukimuuliza vizuri, hata kama alifinance, yeye hakupeleka watu huko wakaibe. Alikuwa amepeleka watu wa kucontain nini, wale wanakuja kuiba. Umenipata? Ni kama sasa kuna wale walikuwa wamekuja kufanya looting. Sasa hawa kuprotect mali za raia zisiibiwe, na akapeleka watu wengine wa kucounter nini, wale wanakuja kuiba.
Counter hiyo.
Unaona? Yeah. So
Lakini allegation, you've not read the allegation.
Nimesoma.
Allegations zinasema hivi. Wale watu vile walienda wakaingia mpaka parliament, it was a pre-planned na ilifinansiwa.
No.
Vile allegations zinasema, sijui ukweli, ukweli itathibitishwa kotini.
Yeah.
It was pre-planned with the aim of toppling the government so that the deputy president takes the seat.
Like niko unanichanganya. Unaona? Sawa, sawa, haina noma. Like wanaweza sema ndio, anaweza kuwa aliplan juu hata nini ya last year ile ya ilikuwa inaitwaje? Ile high cost of living. Si tuliona vijana wakipoa marungu hapa.
Wakipewa marungu hii mtaa yetu, wakati baba anaanza maandamano na wengine wanapewa marungu kucontain.
Si ndio? Wakapiga yao sasa juu ni Uhuru nani? Aya, alafu swali lingine ndio anaweza kuwa alikuwa ndani juu ukiangalia pia kama shamba ya Uhuru, si ndio? Aya, na ile Spectra Limited ya Raila, si ziliatakiwa? Nani sasa hiyo? Ruto alikuwa kwanza, Ruto alikuwa mjanja, alikuwa anashikisha Rigathi handball sana. Yeye anajua maandamano ikikuja itakuwa moto, amepanda ndege ako nje.
Ameenda nje,
Na yeye Gachagua na kiburi yake anaenda anachukua, anaenda anatupilia huko kando minister nani Kithure Kindiki, anaita polisi wote wakubwa, anaweka mkutano, anawapa.
Anawapanga.
Si hata kuna wakati Kindiki alikuwa anasema ata resign juu anashukishwa madimanga.
Anakuwa
Unaona? Sasa huyu jamaa na yeye anatuma vijana, si hao vijana alisikia wengi walitoka huku kwa nani? Kwa Theuri.
Dandora.
Nini huku mole huku sijui moja 3 wapi.
Oh, Dandora na Umoja Mole
Haya, wenye walipelekwa nini kwa Spectra Limited. Si tunasikia alimobiliziwa hapa na nini na forward, hata ikaonyeshwa mpaka kwa TV. So hiyo ni kumaanisha watu walipelekwa huko, si wote walikuwa wenye walimobilize walikuwa nyuma ya Gachagua.
ni tabia.
Juu kama watu walipelekwa na forward kutoka Kayole na ndio eneo bunge ya MP. Haya, wengine walitoka kwa Theuri. Hao wote si ni wandani wa Gachagua.
Wengine kwa Gakuya ndio ndani ya Gachagua.
Haya, wenye walienda kuattack kwa shamba ya Uhuru, kama nani Gachagua ndiye alikuwa anapanga maaskari. Mbona hao askari hawakuenda kucontain hiyo situation? Hiyo ni kumaanisha hii mambo yote ilikuwa imepa.
Hii mambo yote ni kupangwa.
Unaona?
Sasa hizi tuko na mswada ambayo ni ya kuimpeach the deputy president. Kabla tusome hiyo impeachment, vile allegations zile zimewekwa kwa meza kwa bunge, zile zimepresentiwa kwa bunge na huyu mbunge wa Chap Chap ambaye ameileta.
Yeah.
Kitu ya kwanza ni physical or mental incapacity ambayo Gachagua hana hiyo.
Yeah. Ako sober kabisa.
Ya pili inaongea kuhusu gross violation of the Constitution of Kenya ambayo inaweza kuwa gross violation ya Constitution of Kenya ama ucommit a crime under the national or international law.
Constitution. Yeah. International. Yeah.
Alafu ya tatu ni gross misconduct.
Yeah.
Ukiangalia vizuri hizi allegation kama 10 ambazo zimewekwa zimecover hiyo part 2 ya impeachment. Peace, peace, peace. Kwa mfano kuna ile inasema kwamba anakuwa inflammatory And insightful utterances. Anaongea mambo ambayo sio ya kushikanisha nchi, ni mambo ya kugawa nchi. Hiyo ni moja. Ya pili, naongea kwamba yeye ana contradict rais.
Kweli.
Rais anasema hivi na yeye kama msaidizi wa rais anasema hivi. Kwa hivyo ina cause tension kwa nchi. Kuna ingine inasema yeye ni muabusive, anatumia abusive and maneno ya matusi na ana insult. Kuna ile inasema ame amass questionable wealth to the tune of 5.2 billion ambayo hawezi explain.
Kweli.
Amenunua vitu, mahoteli, maapartment ambayo hawezi explain. Although mwenyewe amesema hata kabla akuwe deputy alikuwa na pesa mingi, lakini kuna kitu ambayo public servants wote wanafanyaga inaitwaga wealth declaration. Yeye alideclare yuko worth pesa ngapi? Ndio tuanzie hapo.
Alisema ni 800 million.
800 million.
Yeah.
Alideclare yuko 800 million.
800 million.
Kwa hivyo akisema hata yuko worth 6 billion inakuwa,
Sasa saa hii akituambia ati alikuwa worth 12 billion. So si hiyo ni kutudanganya, alidanganya Wakenya.
kwa hivyo hiyo inamaanisha amefail integrity test.
Yeah, integrity test hapo ni minus.
Sasa kama deputy president will fall, do you see wale watu wake wa ndani ambao ni elected leaders watafall na yeye?
Sisi kwanza hata mi hata kwanza naweza request Ruto akimalizana hivi na Gachagua, hata asipumzike, akuje Embakasi Central atusaidie tena kusukuma huu mwandani wa juu ile vitu Gachagua tu anafanya huko mambo ya ukabila nini, ndio bado huu mwandani wake hapa kwa ground anafaa
Mwandani wake anafanya na anawakilisha eneo la jiji
anaikisha eneo la jiji ambalo lina makabila zote, unaona,
la yote. Kwa hivyo in short, pia yeye anafanya ile tunasema ana undermine national unity, anagawa watu kulingana na ukabila, ilhali hii constituency ni ya kabila yote.
ndio hiyo. Yeah.
Na kabla tuendelee sana, huyu mwandani wake pia yuko na kesi kotini, na moja ya kesi ambayo najaribu kuiangazia sana, hata si hizo kesi zio za kwanza mbili, ni kesi ya tatu ya kusema mambo ya money laundering. Mambo ya money laundering inaweza kuwa kwa vile deputy president pia na yeye anatuhumiwa mambo ya money laundering, anaweza kuwa alikuwa anatumia mbunge wetu kulaunder pesa.
Hiyo siwezi sema juu, lakini hawa watu wako karibu sana juu hata mali deputy president anaenda na sifingi huyu MP wetu sana, na ukiangalia bado mbona ikuwe tu ni huyu MP wetu ndiye amesingiziwa hizo makosa tatu, hawa wengine wote ni moja moja moja.
Wengine ni makosa mbili, moja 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 moja, isipokuwa yeye tatu.
Wote ni moja moja isipokuwa yeye tatu, unaona? So mbona yeye ndiye ako, ama yeye ndiye alikuwa kichwa ngumu sana kwa hawa wandani wote wa DP, unaona?
Eh? Na tunasemaga kwamba kwa siasa mtu mwerevu anaendaga na wevu unazunguka zunguka.
Yeah. Na wevu. Yeah.
We unaona ni kama huu mbunge na yeye ni kama hakutumia, he's not being tactical.
Huyu amebant, huyu amebant. Huyu the moment alishikana na huyu jamaa, jamaa mwenyewe anatokea kwa national podium anaongea mambo za shareholders. Ruto anatokea hii pande ingine anamwambia achana na hii mambo ya shareholder. Sudi ndio huyo anamwambia hii mambo ya shareholder zitagawanyisha wananchi.
Wananchi.
After siku mbili ndio huyo tena ametokea sijui wapi, ana insist bado na hiyo mambo ya shareholders. One, kitu kwanza ya president constitutionally ile anafaa kupush sana the presidency. The presidency is a unifying factor.
Unifying factor.
A symbol of national unity, unaona?
National unity.
Lakini sasa huyu yeye akitokea anaanza kutuambia mambo ya shareholders. Hiyo sasa si ni kama yeye juu ni mtu wa Mount Kenya, yeye ana push interest na kuprotect Mount Kenya, ilhali sasa anasahau ashatoka kwa siasa ya regional, sasa yako national politics.
Za watu fulani. National.
Haya, president akitokea pande ingine anamwambia ndugu yangu, achana na hii mambo, juu hata kwetu sisi wa Kenya kama Mluya, Mkisii, Mkamba, Mjaluo, ukisikia hizo sentiments tayari zitakufanya nini? Zitakufanya hata ni kama umetengwa, utafeel umetengwa na hii serikali, unaona?
Uone hata hii serikali hufai kuunga mkono na hii serikali, na si wote ni walipa ushuru.
Na sisi wote ni walipa ushuru, unaona? Hapa sasa ukishakalia kiti, mambo ya siasa imeisha, sasa ni kutumikia wananchi wo.
Tunachambua mambo hapa Embakasi TV live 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 live, mambo vulai, mambo inawaka. We are taking a break. When we come back, tutaendelea mahali tumeachia.
This is Embakasi TV.
Welcome back to Embakasi TV. Tulikuwa break kidogo, saa tumerudi na mgeni wetu hapa Bwana Patrick Wafula Shakaba.
Anatuchambulia kidogo vile siasa trending. Hii ni mambo trending, impeachment ya DP ni mambo trending, na watu wengi wangependa kujua haswa kunaenda aje, kwa sababu huku huyu anasema hivi, huku huyu anasema hivi, ukienda kwa WhatsApp huyu anaandika hii, huyu anaandika hii, people have taken sides, lakini Pati anatuchambulia one by one. Karibu sana Patrick Shakaba.
Nashukuru.
Karibu sana Pati.
Asante.
Tulikuwa tunazungumzia hii mambo ya DP na tukasema kuna allegation kadhaa, lakini tunaweza narrow down to either 3, 4 or 5. Kuna hii mambo ya insubordination. Insubordination inatokea wapi?
Insubordination kwanza inatokea kama venye nimesema hapo awali, unapata president alikuwa anajaribu kuadvise his deputy, wachana na hii mambo ya nini shareholders, lakini yeye ana insist na nini hiyo ni ku go against what the president, unaona?
Mambo ya shareholders. The president.
Juu hata the moment anaongea mambo ya shareholders, sisi hatuoni yeye, tunaona juu yeye ndiye ako above him.
Tunaona president.
Sasa yeye aki insist na hii mambo ya shareholders na ni divisive, so it's a collective of them too, tuta label as what?
It's very divisive.
As divisive, unaona?
Pamoja.
Haya, kitu ingine ni mambo ya presidential speech wakati Gen Z walifanya nini?
Walikuwa kwa maandamano.
Venye Ruto alitokea kupeana national address, unaona?
National address.
Si Ruto alimaliza, alafu tunaswichiwa tena tunaenda wapi?
Mombasa.
Mombasa. Sasa president ndiye alikuwa akae chini angalie deputy akiongea, ama ni deputy anafaa akae chini angalie press ya nini?
Deputy akiongea.
So it doesn't work like that, unaona? Juu hiyo tayari alionyeshana nini? Ako juu ya nani?
Ya president.
Ya president, yeah.
Haya, na kuna hii mambo ya public attack on a judge. Ameambiwa amekuwa akiattack judge na akiattack institution kama NIS. Na hiyo inakuwaje?
Yeah. Hiyo sasa unajua hiyo kama story kama NIS, hiyo tayari kwanza ni kitu hata angeguzilia. Jioni mambo of national security. Unaona? Hiyo angetafuta boss wake huko amwambie hivi na hii.
Hivi na hivi.
So the moment anataka kukuja hapa aambie public ati NIS is the problem, hiyo anataka kutuonyesha yani our security forces are weak.
Yeah.
Hata anaonyesha adui kama Al-Shabaab. Unaona? So hiyo ni vitu angefanya huko secretively, aambie mdosi wake hivi na hivi, hawa ndio walikuangusha hapa na pale. Unaona? Lakini si kuja sisi kutuambia. Juu sasa sisi akituambia, sasa sisi tuanze tena kuandamana against NIS, ama alikuwa anataka kufanya nini?
Hatujui nia yake.
Unaona? So hiyo kwanza ni noma sana. Kuna vitu zingine security hata ufai kuattack security nini ya openly ati publicly hivyo. Unaona?
Kwanza kama DP
Kama DP hiyo unajua na si anakaa kwa security council meetings. So hiyo sasa inakuwa ni another issue very serious, yeah.
angeongelea huko. Alafu kuna hii wakati alikuwa anahojiwa kwenye runinga, akaleta issue kwamba yeye hajui diary ya president, president ameenda area kwake, kiti tunaona ikiwa haina mtu, yeye anajitetea anasema hajui diary ya president, alitolewa kwa WhatsApp group. What's your take on that?
Hiyo mimi hata kama mi naweza sema kama alitolewa kwa WhatsApp group, hiyo ana deserve. Unaona? Hiyo kwanza ilifanyika ni kitu poa sana. Juu kama huyu jamaa NIS ndio inapeaga president, unaona?
Updates.
In updates yote. Hata president akitaka kukuja mahali, NIS inakuanga ishafanya nini?
Due diligence.
Due diligence imeingia hiyo ground, imejua huku kuko friendly ama kuko, unaona, ndio unaona hata meeting zingine anaweza cancel at the last minute, unaona. Lakini kama huyu jamaa anaweza kuja kwanza kuattack NIS na nini, sio tayari ni a threat to the president.
Yeye mwenyewe ni threat to the president.
Unaona? So hata kama alitolewa hiyo kwa hiyo mipango ya president na nini, iko sawa kabisa. Unaona? Juu hatuwezi taka kitu yenye atitaleta inaweza leta mambo mingi sana ya kisiasa, unaona? Yeah, iko sawa kabisa. Yeye akae tu huko aunde grupu zake za WhatsApp, hata sisi tunaweza ingia.
Anaweza tuweka kwa group zake.
Tuongeze numbers hapo.
Kuna allegation kwanza alibangia president meza akiwa na hasira akitaka apewe 8 billion exit package.
Yeah.
Ati kwa sababu kila kura ya kutoka Mlima Kenya alikuwa anaiuza 4,000 kwa president.
Ame multiply na 4000. Yeah.
Ulisikia hiyo maneno?
Hiyo mimi siwezi guzilia kwa undani juu unajua pia siasa anaweza kuwa anakuwa painted vibaya, lakini ile kitu naweza guzia ni hii mambo ya wakati tukienda election ya deputy president.
Inaweza kuwa anapaka.
Ruto mwenyewe ndiye alipeana advisory kwa nini selection committee ya UDA imchagulie the best suited nani kuwa DP.
Kan.
Na kama ulifuatilia siasa utaona walianza wakiwa wengi. Walianza wakiwa kina Waiguru, Ndindi Nyoro, huyu Alice Wahome, Kindiki, haya huyo DP. Wakakuja wakanarrow down tena, wakabaki wanne. Unaona? Ndindi Nyoro, Waiguru, Gachagua na nani? Kindiki. Haya tena wakaenda mchujo ingine, wakabaki Kindiki na nani? Na Gachagua. Sasa kwenda pale kupiga kura ilikuwa sijui ni watu 26 walikuwa wanafanya hiyo kitu. Watu walipigia Gachagua ni Meja Donk na Theuri. Hao wengine 24 walisettle on who?
Kindiki.
Kindiki. Sasa jamaa yeye alikuja kuchukua ile kiti ya Kindiki kimaba.
Oh, ni kimabavu.
Akaichukua si sasa
Kwa hivyo kwa selection alianguka
kama selection hiyo ilikuwa wamesema Ruto alikuwa amesema achaguliwe the best. Unaona? Yeye akakuja akapitia mlango ya nyuma akachukua kiti ya Kindiki.
ya Kindiki.
Sasa hapo tayari alionyesha Ruto nini? Unajua kuna kitu wanasemaga kwa siasa, power is never given, power is taken.
Power is taken.
Sasa the moment alichukua ya Kindiki, Ruto naye akajua hapa siku hata yangu anaweza kujia, unaona?
Si kuzuri. Anaweza kujia.
Kama amechukua hii ya namba 2 kimabavu, hata mimi sina amani. Na ndio unaona sasa pia sasa hii yeye anasingiziwa atoke, unaona?
Kwa hivyo ni Kindiki anarudishiwa kiti yake.
Kindiki naye hawezi pewa. Kura za Kindiki huko haziwezi tosha.
Kwa nini? Na sisi walikuwa wamesettle kwake kama the best.
Saa hii walikuwa wamesettle kwake sawa, lakini ilikuwa wakati hata angekuja na Kindiki bado angepati.
Ni kutafuta kura, ilikuwa wakati wa kutafuta kura. Angepatiwa.
Unaona? Lakini sasa hakukuwa anataka hii mambo Mount Kenya waanze kuteta tumenyimwa kiti, tumenyimwa kiti.
Kwa sababu alikuwa ashatafuta kura kitambo.
Sasa hiyo tunaenda kwa siasa, kwa kura ingeleta mambo mingi, unaona?
Mingi, yeah.
So alisema tu acha kwanza cool down hizo maneno, akapatia Gachagua.
Inshallah.
Unaona? Lakini ukiangalia Kindiki ako na kura ngapi? Tuseme karibu 1.5. Si ni kweli?
Yeah.
Haya, Mount Kenya as a whole iko na kura karibu 4 million. Si ni kweli?
4 to 5.
6. Tuseme hata ni hiyo 6 million, unaona? So haezi shika nani Kindiki, arudishie Kindiki kiti, unaona? Haya, wale watu wa Mount Kenya wenye bado wana
West, Mount Kenya West. Kindiki si ni Mount Kenya East.
yeah, Mount Kenya West na huku kuingia tuseme kama Kiambu, Murang'a, hao wote watawekea Kindiki lawama.
Ndio hiyo Nyeri.
Huu kijana wetu alitolewa kwa kiti ndio upati.
Kwa sababu ndio upewe.
Unaona? So Kenya atafanya tu atarudisha kiti Mount Kenya. Na mimi mtu naona atapewa kiti ni nani? Ndindi Nyoro.
Ndindi Nyoro.
Juu kwanza kumekuwa ni siasa ya kiti haijafika.
Haijafika Murang'a
So atarudishia Ndindi Nyoro, akirudishia Ndindi Nyoro tayari Ndindi Nyoro ataconsolidate nini? Kura ya Murang'a.
na Mount Kenya.
Aya, Mount Kenya akikuja kuna Mount Kenya East na Mount Kenya West. Hataguza huku kwa Kindiki. Kindiki yeye atakuwa na kazi yake.
Atakuwa na kazi ya pande ile.
Sasa yeye atakuja atashikwa mkono tu na Gachagua, apelekwe Nyeri, aambiwe huyu ni mtoto wetu hakutusaliti. Nyeri yote ifuate nani?
Ndindi.
Tafuata Ndindi Nyoro. Unaona? Wale wengine wakisema ati Kindiki alitusaliti, bado ameletewa kadi nyingine huku ya kuwarudisha wapi? Kwa Ruto tu.
Nyumbani. Nakwambia politics is a game, game ingine funny sana.
Yeah.
What will happen kama naongea kuhusu broad based government? What will happen kama tustukie Gachagua amekuwa impeached, alafu tusikie Kalonzo Musyoka amepewa hiyo deputy president?
Kalonzo hawezi bro. Kalonzo kwanza iko sawa lakini wako chini kabisa.
Politics, nimesema politics.
Huyo sasa hata ako na kura ngapi kwanza?
Kura za Eastern ni mingi sana.
Lazima tukue na opposition.
Oh yeah, ashikilie opposition.
Yeye ashikilie kwa opposition na kina Waititu. Hiyo ni game wamepangiwa huko. Unaona? Na bado acha nikwambie, unajua pia Ruto bado ni mjanja. Unajua si kwa ukabila, lakini kuna kitu Ruto kuna kitu anataka kufanya, na hiyo ni kumaliza influence ya Mount Kenya kwa siasa yake.
Ya Kenya.
Mi pande yangu venye naona. Sawa. Huyu jamaa si tayari ako kwa serikali, si ndio? Si ndio huyu asha weekend nini kwa kutoa Gachagua, si ndio?
Ndio huyo
Haya, hii pande ingine opposition, unajua once you are in government uko na influence, once in the opposition bado uko na nini?
Influence.
Uko na influence, unaona? Sasa hii pande akipatia Gachagua na huku yeye ndio president, Mkikuyu atakuwa na influence wapi? Mount Kenya atakuwa na influence wapi? Itakuwa ngumu, unaona? Juu huku ni Eastern wana call the shots. Sawa. Haya, kwa serikali ni Rift Valley wana call the shots.
Call the shots, yeah.
Unaona? Yeah. So hapo unapata Atakuwa amekata influence Kabisa.
Atakuwa amemaliza kabisa.
So mimi kwanza kitu naweza sema 2027 lazima candidate wa Mount Kenya akuwe kwa ballot.
Lazima akuwe kwa ballot.
Lazima akuwe kwa ballot. Hiyo mimi hata naweza support yeye, nifanyie yeye campaign, kila kitu.
Bora si Gachagua.
Bora si Gachagua. Na Mount Kenya si issue. Kwanza ile kitu tunataka tuambie Mount Kenya wanafaa wajue they are not the issue. This is a personal issue za Gachagua. Yeye alikuja anataka kuincite Mount Kenya behind him by playing hero, akiongea mambo ya shareholders ati ndio ambaka apate hiyo position ya kingpin.
Kingpin
Unaona? Sasa yeye hii burden yake anataka kuimake ni kama burden ya Mount Kenya.
Mount Kenya.
Bebe mzigo wake.
Abebe mzigo wake, aache kusema ati Mount Kenya nini, unaona? Hii ni issue kwanza, mambo ya DP, that is a national issue, unaona, not a regional. Yeye ndiye ameimake regional, alafu sasa kuimpeachiwa it's still national.
I expected wakati watakuwa na sign hiyo impeachment, nilikuwa na expect MPs from Central watagang up ku protect, lakini kitu ya ajabu nimeona MPs kaa wote walisign hiyo.
Kumprotect.
What does that say?
Yeah. Hiyo iko sawa juu unaona the moment analeta hii siasa ya shareholders. Hiyo tayari kwanza ni kufanya nini? Ni kutaka kuisolate Mount Kenya from this other. Juu the moment ataongea hiyo maneno, these other regions watakuwa na chuki. Unanipata? Na wata isolate nini? Kama hapa Nairobi sasa tuseme, si ndio? Nairobi iko na kabila zote, si ni kweli? Lakini sasa tuseme huu mbunge wetu aende asikize Gachagua huko anaongea shareholders, akuja kutuambia hapa mambo ya shareholders.
Shareholders hapa
Sisi hatuwezi enda kwa hiyo mkutano juu tunajua mkutano ni ya kuprotect na kufavor interest za wale wanajiita shareholders wa ndani, yani wale walipiga kura kwa hii, na tunajua tu vizuri sana Mluya, Mjaluo, Mkisii, Mkamba wengi walipigia nani?
ni ya shareholders. Shareholders.
Baba. Raila. Unaona? So hii shareholders, it was a very hiyo ni divisive na very dangerous narrative on this great country, unaona?
In a nutshell, tukiwind up, what can you tell Gachagua?
Yeah.
What can you tell MP Meja Donk?
Gachagua, hii impeachment inakam na si kesho ndo tunaenda kusign. Mimi kwanza naweka zote yes. Unaona? Huyu jamaa akitaka vizuri, mimi hata si case, public participation bas huko huko tunapanga laini huko, unaona?
Kesho huko KICC. Ni KICC, ni KICC kesho.
Huyu jamaa kitu anaweza fanya mzuri ni a resign. Area resign mapema, abaki akisumbuliwa huku na maaskari ati ameshikwa nini nini, but bado anaweza kuwa tu anasukuma siasa yake, ana play victim.
Mapema.
Hata akishikwa mambo ya nini hizo mambo ati anakuwa anastakiwa, tunaweza kuwa tunatoka kuandamana juu ya, lakini sasa akiimpeachiwa, Akiimpeachiwa si yake imeisha hapo, hawezi hold nini, hawezi hold public office and what have you, unaona?
Juu yake.
Na hapo hata akishikwa hiyo itakuwa ni it's another case, unaona? So yeye tu a resign, unaona, akuje huku tutamuembrace. Juu sisi tunataka kwanza, sisi kama Wakenya unajua kama sisi tunakuanga opposition na hatuna mtu wa kufuata nyuma. Sasa yeye kwanza tuliona ni opposition.
Tunataka ule mtu anajua siri.
Unajua Raila alikuwa anaweza kalia Ruto kichwa ngumu, na ndio juu pia huyo ametuonyesha pia anaweza kuwa kichwa ngumu kiplani, akuje tutamuembrace. Kwanza tunataka mtu kama huyo Mauru.
Akuwe opposition leader.
Akuwe opposition. Na tutasimama nyuma yake. Akisema right tunaenda right, akisema left tunaenda left. Juu Raila alitusaliti bana. Siasa yako kwa serikali.
Ya yuko kwa serikali.
Nani sasa anatutetea?
Hatuna.
Na kama Gachagua amejitokeza ndiye anaweza kaa man man na Ruto, si tunamkaribisha?
Na tumuunge mkono.
Akuje ground. Akuje ground.
Thank you, thank you Patrick Shakaba. That is opinion ya Patrick Shakaba ambaye ni mchanuzi ambaye huchambua siasa hapa Embakasi Central.
Shukran.
Hii mambo inafanyika, alitueleza kitambo, aliandika article kitambo, saa hizi tu tunazidi kujionea. Asanti sana. See you.
Na MP yetu.
Oh, MP. Sasa MP pia yeye yake kwanza imeiva. Huyo kwanza 2027. Unanichekesha Jufala. Huyo ground kwanza, kitu ya kwanza tunajua tu vizuri chama cha UDA ni chama ya nani? Ni ya Ruto, si ni kweli? Most likely wataenda zoning. Unaona, so wameshikana na baba. Huku kama ni mtu wa UDA alichukua kiti na huyu MP wetu anapiga Ruto, Ruto atakubali arudi na chama yake kweli? Si itabidi atafute chama ingine. Na hiyo chama kabla 2027 itakuwa imepata umaarufu gani?
Ati anaweza shindana na Ruto. Na Ruto kwanza kuja umwage pesa ground. Mwaga pesa ground na tukurudishe, na watu wote wanakupiga vita, tutoe kwa viti, tukuwekee loyalist wako. Unaona?
Thank you for watching Embakasi TV Banja Show. In today's episode tumekuwa na mchanganuzi wa mambo ya kisiasa Bwana Patrick Wafula ambaye ametuelezea mengi. See you next time.